Anza sasa, kwa sababu hakuna ligi yoyote duniani inaweza ikaanza bila bingwa mtetezi kucheza mechi.
Tumerejea.
Leo kocha ujue ana jambo moja. Kwenye mitandao kelele. Watu walikuwa wanataka kuwaona wachezaji wapya walioingia kwenye timu. Akawapangia kwanza booster na wachezaji wapya. Jamani, wameingia kwenye timu, labda nikiwaambia kwa mdomo mtakuwa mnielewi. Timu huwa inajengwa taratibu, watu wanaingia kwenye mifumo. Wale ambao wako tayari tangu last season, kwa sababu viwango wanavyo, watatwanga.
Ndio.
Ndio maana umeona dabi wametwanga kwanza wale ambao wengi waliokuwemo tangu last season, wenye viwango vyao, wenye quality. Hadhi hiyo si tunayo. Mwingine akijaribu kupanga wa last season, ana hesabu nyingi hapa, atapigwa tu. Ila sisi tunao uwezo huo. Second half mwalimu akasema sasa, kwa kuwa wachezaji wapya walianza 8, sababu unajua, kumbuka kwenye timu yetu leo kaanza Shabalala mpya, leo kwenye timu yetu kaanza Balakonte mpya, kaanza Lassine Kouma mpya, kaanza Lassine Ekua mpya, Endi Boyeli mpya, kaanza yule mtoto Edmund John mpya.
Kaanza Lassine Kouma, kaanza Ekua, Endi Boyeli mpya.
Yani timu imeanza na wachezaji wapya zaidi ya 8. Sio kitu rahisi hicho. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunataka kuwaonyesha mashabiki na wanachama wa Young Africans, wamiliki wa timu hii, kwamba timu yetu wale waliokuwa wameanza kwenye dabi, walioanza kwenye mechi ya tumeenjoy.
Ni kweli kwamba mmeshinda lakini hamchezi vizuri.
Si kweli. Kama watu wameiangalia timu dakika 45 za kipindi cha pili, naamini watakuwa wameona Yanga tulilenga nini msimu huu. Lakini kama uliangalia kipindi cha kwanza kifootball, hakuna timu yoyote duniani inao uwezo wa kuingiza wachezaji wapya 8 na wakaanza kucheza moja kwa moja katika spidi na quality na intensity kubwa ile ile ambayo umewahi kuiona.
Godi anajua, Godi anajua sana mpira.
Yaani hiyo mimi naweka milioni 10, naweka nyumba ulisi, naweka hata uwanja Leani. Kama ipo timu yoyote duniani ikakusanya wachezaji mmoja mmoja wapya, wakapanga 8 kwenye kikosi kipya, wakasema wanaweza kucheza kama msimu uliomalizika, wakacheza kwenye quality yao ile ile.
Uwanja huu wa Taifa.
Hiyo
Timu zipo mbili naweza kupanga, ni Yanga na Young Africans.
Yanga na Young Africans. Sisi tulionyesha jeuri kwa sababu tunawamudu watu, tumepanga, tumewaonyesha. Alafu second half tumewaonyesha Yanga ya tofauti sasa ya Romain Folz. Na anayesema tunacheza vibaya kocha wake kwanza. Wewe nani mjumbe nani?
Kama unasema mbinu zake hana, kocha wako mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Tunacheza vibaya. Kocha ana mbinu mbaya. Wako mwenye kocha nzuri. Kocha wenu mwenye mbinu nzuri kwa wapi?
Kocha wao ngoma ipo.
Pira Saaduni njoo tusaidie.
Msikilize.
Pira Saaduni njoo tusaidie.
Kwanza wanazima kocha. Wameazima kocha. Maana kocha mkuu alikuwa wanaleta walivyotua airport.
Huyu kocha nasikia anaitwa Pira Saaduni.
Kocha huyu bwana aligombana na alimuita timu ya taifa yule mchezaji anaitwa nani yule anakaziaga sana Yanga. Akiona Yanga ndo anataka kucheza marasta. Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Sasa alimuita timu ya taifa, alafu akuja, alafu kule kakutana naye kwenye klabu.
Alafu ndo kapteni msaidizi. Du.
Anamwambia sasa, wewe ulinikazia kule, nimekuja huku, benchi linakuja.
Utaona, utaona.
Huo ugomvi mwingine umeanza. Wewe unazo hizo.
Kibu anamuondoke.
Una. Timu ile imerudi airport. Kocha mkuu hayupo, kocha msaidizi ana nyekundu, kafu hawamjui tayari yuko benchi.
Du.
Timu hapa Benjamin Mkapa mashabiki wao wamefungiwa wasikanyage Benjamin Mkapa watu kutu. Ndio maana hata Msimbazi pale kuna kituo cha polisi kinaitwa Msimbazi, sababu timu ya ovyo wauni watukutu.
Na
Vibaka.
Oya, hebu maliza kwanza na kitu chochote.
Hebu tupe shairi la Andy Boyeli kwanza kabla ya wananchi.
bwana ya kitu.
Ana Boyeli mimi nimelipenda sana lile.
Kabla la Andy Boyeli. Ah, sawa.
Nipe na Boyeli.
Linajua sana goli forward mwenye viku umwite Andy Boyeli mwisho malizia te umwite Andy Boyeli mwisho malizia.
Sana boli vikumbo Boyeli tembo. Malizi ya tembo.
Wananchi tunavimba, mabingwa tusharejea, tumempasua Pamba goli tatu kaka, muulize hata Simba nini kilimtu.
Kakalia mtokea
Ukistaajabu ya Romain Folz utakimbizwa kama Fadlu.
Mafadlu Dlu Dlu Fernandez yuko wapi?
Dru. We, kwani yule Bajaber alimsajilia? Bajaber sijui.
Kocha kasajili lakini hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi. Hii inaumiza sana. Alikataa hadi watu. Siku ya kwanza aletoa watu akasema usijamtaka huyu.
Sitaki huyu, namtaka yule kule.
Namtaka yule kule uliomtaka mbona umemwacha?
Na alioletwa kuna mtu amtaki, alioletwa mpya kuna mtu amtaki.
Ondoka na watu wako. Aloletwa naye huyo kocha mpya naye.
Anakuja anasema golikipa anaanza Mzanzibari mwenzangu.
Alafu na nangu. Nasikia yule beki mweupe anataka aende kwa kocha wake.
Kabala namba ana. Alafu huyo beki mweupe anadai. Yule Msauzi, kwani Messi alibaki kule, karudishwa hapa katumiwa hela kidogo. Kwa Tigo Pesa katumiwa Dusko. Haki ya Mungu na wanadaiwa.
Ameshakuja.
Hapa kesho utakuta mashabiki nani?
Yule Miligo sijui amemlipa kweli yule. Miligo sijui.
Yupo Mlisi wa Shaba. Mlisi wa Shaba. Yule alitakiwa na huyu kocha huyu aliondoka. Kwa hiyo inabidi aende naye, wale hawamtaki, wale msajili pale hawamtaki.
Lakini mlisi wa Shaba ana hatari yule.
Shaba mwenyewe si umemuona leo kaanza mechi ya kwanza na assist.
Hatakiwi. Hata bwana umeona assist ya Shabalala?
Nataka utaka uisahau kuizungumzia.
Goli kaanza kulitengenezea wapi? Umeliona ile goli limeanza kutengenezwa?
Yule ndo Zimbwe.
Oya.
Yule ndo Zimbwe.
Zimbwe atazalisha goli 40 Yanga msimu mmoja. Hiyo nakuhakikishia kwa mitungi ile.
Maji tu. Alafu Fuadi katikati lipo tembo.
Oya. Tena tumuombe kocha mechi ijayo apange full mkoko, Pacome awepo, nani awepo, kila mtu nani awepo, yule nani yule awepo, midfield Dumbi awepo, ili watu waone burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alafu kocha anafanya makusudi kipindi cha kwanza anawanyima, utamlalamika wasonya, afu kipindi cha pili.
Kocha usitupunje utamu. Wachambuzi mpo. Kipindi cha kwanza mmeposti sana.
Sana.
Kipindi cha pili.
Jemedali peke yake ndo kaandika vizuri. Nyinyi Cha kwanza nadhani nyinyi mnataka Yanga icheze vipi, icheze vipi ndio muone imecheza.
Kipindi cha pili anasemaje?
Kocha anaijenga timu taratibu.
Haki ya Mungu, shetani aliishi peponi.
Kaona mbali.
Jemedali kaandika hivyo.
Tumerejea.
Leo kocha ujue ana jambo moja. Kwenye mitandao kelele. Watu walikuwa wanataka kuwaona wachezaji wapya walioingia kwenye timu. Akawapangia kwanza booster na wachezaji wapya. Jamani, wameingia kwenye timu, labda nikiwaambia kwa mdomo mtakuwa mnielewi. Timu huwa inajengwa taratibu, watu wanaingia kwenye mifumo. Wale ambao wako tayari tangu last season, kwa sababu viwango wanavyo, watatwanga.
Ndio.
Ndio maana umeona dabi wametwanga kwanza wale ambao wengi waliokuwemo tangu last season, wenye viwango vyao, wenye quality. Hadhi hiyo si tunayo. Mwingine akijaribu kupanga wa last season, ana hesabu nyingi hapa, atapigwa tu. Ila sisi tunao uwezo huo. Second half mwalimu akasema sasa, kwa kuwa wachezaji wapya walianza 8, sababu unajua, kumbuka kwenye timu yetu leo kaanza Shabalala mpya, leo kwenye timu yetu kaanza Balakonte mpya, kaanza Lassine Kouma mpya, kaanza Lassine Ekua mpya, Endi Boyeli mpya, kaanza yule mtoto Edmund John mpya.
Kaanza Lassine Kouma, kaanza Ekua, Endi Boyeli mpya.
Yani timu imeanza na wachezaji wapya zaidi ya 8. Sio kitu rahisi hicho. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunataka kuwaonyesha mashabiki na wanachama wa Young Africans, wamiliki wa timu hii, kwamba timu yetu wale waliokuwa wameanza kwenye dabi, walioanza kwenye mechi ya tumeenjoy.
Ni kweli kwamba mmeshinda lakini hamchezi vizuri.
Si kweli. Kama watu wameiangalia timu dakika 45 za kipindi cha pili, naamini watakuwa wameona Yanga tulilenga nini msimu huu. Lakini kama uliangalia kipindi cha kwanza kifootball, hakuna timu yoyote duniani inao uwezo wa kuingiza wachezaji wapya 8 na wakaanza kucheza moja kwa moja katika spidi na quality na intensity kubwa ile ile ambayo umewahi kuiona.
Godi anajua sana mpira.
Yaani hiyo mimi naweka milioni 10, naweka nyumba ulisi, naweka hata uwanja Leani. Kama ipo timu yoyote duniani ikakusanya wachezaji mmoja mmoja wapya, wakapanga 8 kwenye kikosi kipya, wakasema wanaweza kucheza kama msimu uliomalizika, wakacheza kwenye quality yao ile ile.
Uwanja huu wa Taifa.
Hiyo
Timu ziko mbili naweza kupanga. Ni Yanga na Young Africans.
Yanga na Young Africans. Sisi tulionyesha jeuri kwa sababu tunawamudu watu, tumepanga, tumewaonyesha. Alafu second half tumewaonyesha Yanga ya tofauti sasa ya Romain Folz. Na anayesema tunacheza vibaya kocha wake kwa wewe nani mjumbe nani?
Kama unasema mbinu zake hana.
Tunacheza vibaya. Kocha ana mbinu mbaya. Wako mwenye kocha nzuri.
Kocha wako mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Kocha wenu mwenye mbinu nzuri kwa wapi?
Kocha wao anauza maepo.
Msikilize.
Mpira Saaduni ndio kusaidia.
Kwanza wanazima kocha. Wameazima kocha. Maana kocha mkuu alikuwa wanaleta walivyotua airport.
Huyu kocha nasikia anaitwa Pila Saaduni.
Kocha huyu bwana aligombana na alimuita timu ya taifa yule mchezaji anaitwa nani yule anakaziaga sana Yanga. Akiona Yanga ndo anataka kucheza marasta. Kibu Dennis.
Dennis.
Sasa alimuita timu ya taifa, alafu akuja, alafu kule kakutana naye kwenye klabu.
Alafu ndo kapteni msaidizi.
Anamwambia sasa, wewe ulinikazia kule, nimekuja huku benchi linakuja.
Utaona. Utaona.
Huo ugomvi mwingine umeanza. Wewe unazo hizo?
Kibwana aondoke.
Una timu ile imerudi airport. Kocha mkuu hayupo, Kocha msaidizi ana nyekundu, kafu hawamjui tayari yuko benchi. Timu hapa Benjamin Mkapa mashabiki wao wamefungiwa wasikanyage Benjamin Mkapa watukutu. Ndio maana hata Msimbazi pale kuna kituo cha polisi kinaitwa Msimbazi, sababu timu ya ovyo wauni watukutu.
Oya, hebu maliza kwanza na kitu chochote.
Hebu tupe shairi la Andy Boyeli kwanza kabla ya wananchi. La Boyeli mimi nimelipenda sana.
Kabla la Andy Boyeli. Ah, sawa.
Nipe la Boyeli.
Linajua sana goli forward mwenye umwite Andy Boyeli mwisho malizi ya Umwite Andy Boyeli mwisho malizi Wananchi tunavimba, mabingwa tusharejea.
vikumbo, tembo. ya tembo.
Tumempasua pamba goli tatu kaka.
Kakalia.
Muulize hata Simba nini kilimtokea.
Mtokea.
Ukistaajabu ya Romain Folz utakimbizwa kama
Fadlu. Dru Fernandez. Yuko wapi?
Kwani yule Bajaber alimsajilia? Bajaber sijui.
Kocha kasajili lakini hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi. Hii inaumiza sana. Alikataa hadi watu. Siku ya kwanza alitoa watu akasema usijamtaka huyu.
Yule kule.
Namtaka yule kule, uliomtaka mbona umemwacha? Ondoka na watu wako.
Na alioletwa kuna mtu amtaki, alioletwa mpya kuna mtu amtaki.
Alioletwa naye huyo kocha mpya naye anakuja anasema golikipa anaanza Mzanzibari mwenzangu.
Hapo nasikia yule beki mweupe anataka aende kwa kocha wake.
Kabala namba ana. Alafu huyo beki mweupe anadai. Yule Msauzi, kwani naye salibaki kule karudishwa hapa katumiwa hela kidogo. Kwa Tigo Pesa katumiwa Dusko. Haki ya Mungu na wanadaiwa. Hapa kesho utakuta mashabiki nani?
Yule Miligo sijui amemlipa kweli yule. Miligo sijui.
Yupo Mlisi wa Shaba. Mlisi wa Shaba. Yule alitakiwa na huyu kocha huyu aliondoka. Kwa hiyo inabidi aende naye, wale hawamtaki, wale msajili pale hawamtaki.
Lakini Mlisi wa Shaba ana hatari yule.
Shaba mwenyewe si umemuona leo kaanza mechi ya kwanza na assist.
Bwana, umeona assist ya Shabalala?
Nataka utaka uhesabu.
Goli kaanza kulitengenezea wapi? Umeliona ile goli limeanza kutengenezwa?
Yule ndo Zimbwe.
Oya.
Yule ndo Zimbwe.
Zimbwe atazalisha goli 40 Yanga msimu mmoja. Hiyo nakuhakikishia kwa mitungi ile. Kwa Oya.
maji tu. Alafu hadi katikati lipo tembo.
Tena tumuombe kocha mechi ijayo apange full mkoko, Pacome awepo, nani awepo, kila mtu nani awepo, yule nani yule awepo, midfield Dumbi awepo, ili watu waone burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kocha usitupunje utamu.
Kocha anafanya makusudi kipindi cha kwanza anawanyima, utamlalamika wasonya kipindi cha pili.
Wachambuzi mpo. Kipindi cha kwanza mmeposti sana.
Sana.
Kipindi cha pili
Jemedali peke yake ndo kaandika vizuri.
Kipindi cha pili? Anasemaje?
Cha kwanza nadhani nyinyi mnataka Yanga icheze vipi, icheze vipi ndio muone imecheza. Kocha anaijenga timu taratibu.
Haki ya Mungu.
Kaona mbali.
Shetani aliishi peponi. Jemedali kaandika hivyo.